Memory fulani.
Unaweza kuwa pale nini, ni agricultural show na time yenye president anakuja stand yako, naambia, "Sip this, sir."
Yeah.
Oh.
Ilikuwa tu msetu ili tufike wametandikana,
Waliamua kuwa
Eh.
Walikuwa wamemulikana mpaka ati asema the real Dave Chappelle and I get his feelings hurt. Yeah.
Eh.
Hiyo inakuwaga.
Sasa unaona vitu.
Kila mtu ako kwa harakati zake, so kuna madha, I think kwa kiswi mkono akanislap rasa. Ile nomo tu, ile nomo tu, ni ile you just expect it, eh?
Oh,
Niko like, if it was me now.
Iko Nini episode 496, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yeah.
Yeah, na leo tuko na msee ako na powers, eh? Tuko na Austin. Austin yajijo?
Niko freshi labda.
Yeah, pia si tuko poa siku mingi.
Ko poa.
Maze.
Yeah, but nimecheki stand up inakuja.
Stand up inakam. Slaps of Reality 6 September itakuwa pale Red Room.
Yeah. Oh, okay. Kwani umefeel like it's time?
Unajua by the way, mi sijui kama unakumbuka last time nikikwambia nilianzanga na stand up.
Yeah.
Mi nilianzanga kama stand up.
But sasa unajua hii ni special. Okay? Maybe kitu nafaa kusema ni stand up special.
Ni stand up special.
Yes, kwani umefeel it's time for a special?
Ni kitu nimeishi kutaka kufanya, ni venye tu nimeishi kupostpone.
Yeah.
Sasa nilikuwa nifanye last year, last year ikaisha nikisema walai next year. So nikaona bana lazima nifanye this year.
Yeah.
Like hakuna kupostpone tena, like nikipostpone like hakuna, sidhani kuna time itawahi kuwa the right time.
Yeah, the right time.
So nikaona lazima lazima this year nifanye.
Yeah, kusosemaga the right time is now, unajua.
Yeah.
Yeah. Ama vile mafilosofa usemaga hakuna future na hakuna future na hakuna past, there's only now.
There's only now. You live now.
Shasikiaga hizo? Yeah. Like sujidanganya kuna past na kuna future, but hakuna, ni saizi tu, 'cause kesho maybe haujui.
Kesho hujui. Haujui kesho venye itakaa.
Yeah, but for future I agree, but ile kitu ina exist in the past.
Past.
But you can, yeah, okay.
Yes, the only thing that you are sure of is the past.
Yeah.
Yes, because even now you're not sure of now.
Yes. Yes.
Yeah, because vile usemaga life happens,
Yeah.
Yeah.
like vitu zabaki so kwani umeita Slaps of Reality?
Slaps of Reality juu unaona ukigrow up kuna zile vitu naweza sema msee alikuwa na live kufantasize venye future itakuwa.
Yeah.
Like nikimaliza high school nitaka nijipe mpaka kitu, okay, nitaingia kampo, alafu by the time nafika second year ni buy gari. Nikifika tena fourth year nikuwe nimepata dem, nikimaliza tu hivi ni graduation nikiwa nimefanya harusi ni, like unaona hiyo fantasy fulani, alafu sasa ndio ukishafika hiyo level reality sasa inakuslap, unaona ala, ukishafika second year sasa ndio shida zinaanza upya.
Yeah.
Ukishafika third year, in fact ukisha graduate kwanza toa hiyo mambo ya harusi kwanza, kwanza hauna job, pili hauna boss, focus on, sasa hiyo ndio reality sasa ya life.
Okay.
Yeah.
So ulikuwa gani mse unataka the whole wedding and walking down the aisle?
Nimesema tu kama example. Unataka kuitumia.
Going down on one knee.
Yeah, going down on one knee.
Yeah.
Yeah. Also go down on one knee. Ama una plan ku go down? Ama umekuwa ukisikiza kibe mpaka that's lambistic. Nimeuliza tu.
Okay, sijui, lakini I guess ni vitu harusi inaweza fanya. Yeah.
Yeah. But going down ile kupropose.
Hiyo kupropose.
Because lazima waga, lazima upropose in mostly I think in public.
I guess hizo
That's the way to do it. That's the right way. You can do it in private, but the right way in quotes to do it is in public.
Yeah.
Public. I guess me I guess nita propose to in private tu.
Yeah.
Juu ni sisi ndio tutaishi pamoja, ni sisi ndio tutaishi hiyo life pamoja.
Yes.
Kwa hii ingine ya public bana.
Utaki kuslap na reality.
Na akikataa mazee mbele ya watu.
Akikataa.
'Cause mi ona watu pose nini, an NBA game.
Yeah, okay.
Yeah, ulichekia mjamaa. Sijui nilikuwa ni game gani, I think ni NBA.
Ndio propose.
Yeah, dem alimwambia hapana.
Ai.
At NBA.
Yeah.
Afu najua hizo tiko vile wagani expe.
Man.
Imagine jo.
Hii kina madem.
Dunia mzima ikiona.
Imagine.
Sinika ule CEO wa nini? Ilikuwa ni CEO wa ule astronomer.
Ni wa yeah.
Ulimchekigi?
Wale walipatwa.
Yes.
Walipatikana. Lakini pia hao jo.
Wakataka kama mende ukiwasha stima.
But walami wagana za ovyo, cause I think kuna age fulani sisi kama Africans mabuda tu ndio wagana affairs, mamadha ustop.
Yeah. Mm.
Usha notice sisi probability ya kupata ka 70-year old fulani na kadem kayang kwa room ni very common, but kupata ati a 70-year old na ka 60-year old pahali ni hard sana.
Yeah. It's very common. And one living. Yeah.
Ama taka finje na finje Africa.
Mm.
I think Africa kuna kuwaga na ile ama unachikia sisi unaweza sikia, unaweza expect affair ya 60 year olds hapa Africa.
Yeah.
I guess yu kuwa ni venye tu wase wanajua kucheza chini ya maji ama
Ai.
Mm.
zijakuwa
Tungekuwa tushasikia jo. Ama 60 year old wawili, ama wazee kama dhaka mzee na buda mzee Africa.
hakuwezi kosa.
Najua kuwezi kosa, but it's rare jo. Like I think ni unicorn, that's some unicorn shit ama.
Maybe inaweza kuwa rare juu.
Yeah.
I guess ni rare juu pia like wase wamekuwa venye wase wamekuwa wakiishi maisha, wase wamekuwa wakiishi maisha wakiogopa kenye watu watasema.
Yeah.
Mm.
Mostly wase wamekuwa wakiishi na expectations za society.
Yeah.
Mm.
So I guess ndio maana alafu wase hawajai normalize.
Yeah.
But niko sure chini ya maji kuna wase wanafanyanga hizo vitu.
'Cause hata vile umesema ati expectations za society imenikumbukisha vile watoi, kitambo sisi tukiwa watoi tulikuwa chiki mademu akibongeshwa, ulikuwa unapata dem akipata ball anaambiwa sasa nitaambia watu nini. Like the parents used to worry more about what people will say
Mm.
Yeah.
Yeah.
than the kid's reality, that this is a kid who now has a kid.
Yeah.
Yeah.
Najua hivyo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Alafu 'cause hiyo kids who have kids inakuwaga tricky jo. Kuna story moja I think tulicover last week, ili happen States.
Mazee.
Mtoi yuko 18 alienda na mtoi wake kwa kuwatch movie. Alafu mtoi akaanza kumake noise. Ute mko 18 alichukua mtoi akaenda tu akamfungia kwa gari, alafu akarudi kuwatch movie, akacha mtoi akilia.
Walai.
'Cause unajua ni mtoi, alipata huyu mtoi akiwa 16, eh?
Mm.
'Cause mtoi mwenyewe iko 2 years old. So alimpata akiwa 16. So yeah, understand nini huyu ananiambia?
So wako wanajua stories za
Yeah,
Mm.
parenting nini.
anajua I'm still young, I need
Need to have fun.
Yeah, yeah.
to have fun.
Mm.
And I think that's one of the trickiest thing it come to like raising daughters.
Mm. Mm.
Fanya daughter wako understand that yeye
At some point.
'cause I think saizi kile inanikatia na society ya saizi, na sijui kaa wewe unaiona hivyo, but society inaanza kuambia madem what a man can do a woman can do. But I always say the society forgets to tell women that the consequences are different.
Oh yeah. Oh yeah.
Unaichekiaje?
Ni ukweli, but sasa unajua hiyo conversation kuna watu wanaichukulianga wanaona kwani unaona mwanamke haezi, unaona wase wanaonanga ni kama umewaleta chini, umeleta wanawake chini, ni kama unawaambia hawawezi fanya kitu fulani.
Asi, wacha ikatia watu.
But I don't know. I guess mi hata naonanga dunia is more harsh to men than women.
Funny enough, musemaga than the other way round.
Mm.
Walai, dunia iko harsh to women.
Nikwambie kwa nini? Wacha tutumie one night stand, the concept behind a one night stand. Usha travel countries gani?
Uganda, Tanzania.
Saa tuseme umeenda TZ, yeah? Ukapata dem, ukamdinya kavu, sindio? Ukamwacha, ukakuja Nairobi, hauna namba yake, hana namba yako. Akipata ball ataikusahau,
Uh-uh.
but wewe si unaweza msahau,
Naweza.
'cause so the consequences are not different, yani are not the same. And women now end up suffering more because this one night of fun ends up being a lifetime of commitment. Wewe, your one night of fun is literally one night of fun. Unaweza sahau sura yake, unaweza sahau. So ule dem sasa pahali tu atakuwa, "Austin ni babako." Then sasa aingie kwa inbox.
Yeah. Mm.
Otherwise, without that, without Austin kuwa Austin, anaweza kusahau na unaunderstand hizo nini. But okay, but let's come back to life kuwa harsher on men. Why do you think it's harsher on men?
Sahii hata tuangalie tu example. Tuseme unatembea town, Upate mwanaume analia hapo nje ya nini hapo archives.
Yeah. Yeah.
Analia tu, ana break down. Utafanya nini?
Yeah, kuwa mwanaume.
Yeah. Yeah, maybe hata utapita hapo ukicheka ukisema huyo jamaa amekoniwa mbaya.
Yeah.
Maze.
Huyo jamaa bana, kimemramba Nairobi, anafaa jue Kanairo si mchezo.
Ni shamba la mawe.
Yes.
At least amelearn. Na hata utashughulika. But ukipita hapo archives, dema analia, utaona tu watu, hey, are you okay?
Yeah.
Ni nini shida? Ehe, uko, are you safe? Utakunywa chai? Utakula? Unaona, wase wako very concerned about dem, but mwanaume ni we.
Yes.
Na mwanaume ukiangalia, the only time wase ujali ni kama uko na pesa, ama kama uko na kitu una offer.
Yeah.
Yeah. Because I had a funny nini kusema one of the an example of how life can be harsh on a guy, sana sana kwa streets. Leo nikitembea nikam hivi hapo Moi Avenue. Si unajua sasa mna nini, mnafightia lanes kwa hizi mapavements, eh? Kila mtu ako kwa harakati zake. So kuna madha, I think kwa kiswing mkono akanislap rasa. Ile normal tu.
Oh.
Ile normal tu, ni ile you just expect it, eh? Iko like if it was me now.
The other way round.
Ungeshangaa.
If it was me now. Eh. Kijana unajaribu nini? Alafu maybe upate maybe ako na stress zake na nini, ama ni msee ashaikuwa victim wa abuse fulani.
Unajaribu nini wewe?
Alafu sasa wewe uswing mkono. Kuna hata madha wenye uswing unapata amepata ni kama mkono yake imeingia in your groin region. Ile just, but una understand tu ni zile kawaida. So sasa nikitembea I normally avoid Tom Mboya because inakuanga na heavy traffic ya wase.
Yeah.
Kuna madha ameinama akinunua nini kwa hoka, kuna nini.
Mazee, na wewe unapita.
So utanipata huko, unaweza nipata Kimathi huko Voi.
Najua, unatembea ukiwa literally walking on eggshells.
As in, yes.
Kaneza nuka anytime. Because vile umesema hivyo imeniremind another thing, like majuzi kwa tunabonga naye juu ya rap music, na nilikuwa nasema like one of the things nilikuwa napenda kusikiza wase wa States ni walikuwa wanabonga juu ya vitu zile zilikuwa reality kwetu.
Yeah. Yeah.
So kuna msee alikuwa anaitwa Killah Priest, alikuwa na ngoma fulani ati sijui "When I walk behind white women, they clutching their purses." Like ushaitembeaga nyuma mother akashikilia pasi yake, alafu sasa you're trying to literally now pass her ndio feel safe.
Yeah. Yes, exactly.
Understand? And the more una walk fast, the more yeye mwenyewe ana walk fast, so unaenda up ukislow down itaka wewe ulikuwa tegi.
Na wao pia ana increase space. Yeah.
Sasa si uko hapo mpaka inabidi upige kona kona plan kupiga upige tu hivi.
Nishaipatana na my cousin Tao, sijamuona in a while. So mimi of all the days nikasahau jina yake. So I'm trying to call her. Yeye anaongeza speed. Mi nimesahau jina yake. Niko nani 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 nani, jina ikam.
Ai, ai, ai,
You guy just took the next exit. Because sasa the more na insist,
ai.
Unakaa
the more na
The more unakaa.
creepy.
increase pace. Nikaona maybe nini the public might be alarmed. Nataka kumrob or anything.
Mfanyia.
You can nilichukua exit ingine ijuani.
Na ilikuwa dem.
Nikamu inbox FB.
Inakuwaga.
Nikamwambia hadi ani ni aje unaweza nilenga hivyo ta. Nilikuwa na kamu hizi. So I had a yellow hoodie.
Na alikuwa kuuza ukweli ama?
Yeah, akanireply akaona yeye alikuwa anaona tu yellow inakaa. Anaona hiyo ni amber alert.
Ah, yellow na green anaona UDA. Amechoka na mambo ya, yeah.
So yeah, as in huku tao vile amesema the nini, but ikikam ni life, ikam ni survival, I think nini the world is more harsher on women. Ni kam ni consequences.
'Cause hiyo ndio kitu nilikuwa nataka to go back hapo.
Zikam hizo consequences. Yes.
Ukijipata uko nje ya keja saa 9 usiku, the only thing you'll worry about is getting robbed, sindio?
Yeah.
And maybe worse come to worse, getting killed.
Yeah.
Dem atafikiria juu ya getting robbed, kudedishwa na bado kunajisiwa.
Getting repiwa.
Unajisiwa.
Nacheki like world inakuaga harsh on ao in such a way, alafu even the standards that they are held with.
Mi saizi nikidinya mademso moja, mi ni player jo, niko iko nene.
Mm.
Dem akidinya tu raya tatu, ye ni kuro. Nacheki. So atakagi kuadmit hiyo, but inakuaga harsh pia the fact that dem akizaa, the amount of damage that the kid does to their body
Yeah.
Yes.
compared to we una bust a nut na unaenda tu na shughuli zako, sindio? Sisi like kila kitu yetu ni a consequence of us. Like mi kuna kitambi juu napenda kukula chapati, acheki chapati madondo.
Mm.
Dem anaweza kuwa na kitambi juu ya mtoi alitoka pale, alafu sasa after mtoi kutoka do so much
Mm.
Because yeah.
damage to the body, now she has to try and go back to what she was. Alafu zile raya zimepatia madem hizo ball ndio ziko hapo tuko, oh, dem ashazaa
Mm.
Bana.
akwende, nacheki.
Yeah.
So I feel like nini, hata even during times of war, men ndio, of course mostly men ndio dedi, but the
Maze.
Mm.
people who suffer the consequences zile za kuishi nazo, sometimes unaweza kuwa uko alive na uko dead at the same time, ile like hizo unajua if we go back to hizo sexual violence and nini.
Mm.
So yeah, mademu kapitia.
Mm. But how did we move to nini? Hizi raya za Nigeria. Sijui ziko inaitwa Boko something.
Yeah.
Boko Haram.
Yes, entering a school, taking 200 girls. No story, it's like the world just kept spinning. Atuliza hiyo story.
Maze. I guess wanawachukuanga wanaenda wana
200. No, 200 girls hivyo tu. Of course unajua sasa wataenda wa raise S na nini na whatever the hiyo.
Yeah.
na sheria zao, alafu wafanye wapate watoi wenye wa brainwash.
Yes. Yes, I'm sure by now. I'm sure by now. 'Cause ni ile unajua vile zile tactic wewe hutumia, atakuonyesha maybe harshness ingine and then aanze kuwa kind towards you. So unafikiria like saa akili yako iko like this guy has started caring about me.
Ameanza kuchange.
Yeah, anakuindoctrinate in some way.
I think hiyo kitu pia amesema ni ile kitu usemaga, you never know how strong you are till all that is left is to be strong.
But yeah. Yeah.
So I think hata hii story subongaga ya Stockholm syndrome, where you end up being in love with your captor.
Yeah.
I think that's just a measure of, ama it's a means of survival, 'cause udem siku ya kwanza si atalia,
Yeah.
Mm.
"Oh mother, nataka kurudi home." Siku ya pili brain inaanzaga kudiadjust to reality yake mpya, 'cause you have to survive.
Mm.
So ita readjust mpaka itafika time atakuwa comfortable tu huko mpaka hata
Akuwe comfortable kukuwa na huyu msee.
Mm.
atasahau. Najua inafikaga level tu nasahau that ulikuwa captor.
Mm.
Of course kutakuwa na wale kadhaa wale hawataisahau, and those are the ones who can now turn violent. Kiraya kimelala, nashtukia daga kwa shingo.
Eh,
But life waga funny. I think it depends with how you look at it, because another way tunaangalia ikikame to jobs, of course men do the most dangerous jobs, nacheki.
Yeah.
Mm.
Yeah, I think kuna huu comedian anaitwa Bill Burr, shamcheki Bill Burr?
Bill?
Kuna ni comedian fulani Bill Burr, Bill Burr. Unafaa kumtafuta yo gara joke kaa hiyo. Ati vile anasikiaga mamadha akikuwa like, "Oh, motherhood is the hardest job in the world." Iko kwenda huko wewe, 'cause kuna jobs dangerous.
Mm.
Like I think every time ukienda hata kuweka mafuta kwa ndai, wafikiriagi juu ya vile mafuta imekufikia.
Mm.
Waja imeacha casualties, eh? Hizo nini ulipuka hizo ma oil rigs hizo ulipuka
Mm.
Zilipuka mbaya.
jo, eh?
Mm.
And kwa 99% waga ni men wanawaka hapo.
Yeah.
Watu uiva wajasuaga hapa tunafurahia end product every time unaingia pale KICC, unafikiri ni raya ngapi zilidedi hiyo KICC ikitengenezwa, Times
Mm.
Ai.
Tower, ukienda kulipa tax, waso
Mm.
Ai, kuna wasee hudedi kwa hizo nini?
dedi, skyscrapers, watu kufa jo,
Hey.
Mm.
yeah. Sini vile it's so,
Hata hizi ma nini, hizi matawa, ma network towers.
yeah.
Hey, I guess hizo ni job siwezi do juu ya niko na hate phobia mbaya.
Raia ushuka.
Yeah, unakuwaga na height phobia?
Hey. Ah, mbaya sana.
Eh.
Yeah.
Mi hata ziplining nilishindwa kufanya. Vitu kama hizo siwezi do.
Bungee jumping,
Eh.
Yeah, siwezi do vitu kama I guess naeza, sijui naeza faint ama
yeah.
Eh.
inaitangwa aje. Yeah, naeza faint nikiwa katikati.
Naeza freeze ya. Eh.
Yeah, nikwe
Na
Hizo ma roller coaster.
we. Hizo vitu siwezi dai.
yako ni gani, ya kupushiwa ama ya ku
Bora tu naona chini hivi na ni place siezi. Ah, hapana.
Mm.
Hata saa zingine nilikuwa naenda nyumba iko 13th floor, naangalia hivi chini, alafu naona tuseme balcony yake inafika mahali kama hapa.
Mm.
Niko like, eh, na hapa nikiweza amua tu kulean hivi, alafu kitu tu zile ile kitu tulikuwa tunasema intrusive thoughts ziwin, uruke ama ufanye eh.
Mm. Yeah. Maze. Mm.
Yeah, hizo intrusive waga ziko serious. Basi hata majuzi anawambia si kuna muhindi ati alikuwa anaumwa na tumbo. Unajua vile wahindi waga na vitu za ajabu.
Eh.
Iko 18th floor, aliamua kundesho kwa balcony. Si alidunda
Ai.
Mm.
18th floor jo. So mko hapo mnapanguza damu na mavi.
Yeah, you went down with the shit. Yeah. Went down with the shit.
Sasa shida ni hiyo, mnapanguza damu na mavi kwa sababu mwezi mwacha hapo.
Yeah.
Yeah.
Shit.
Wapantre pia
Eh.
Mm.
wafanya vitu za ajabu sana.
Na mbona alikuwa anadu hivyo by the way?
Wapantre tu relationship yao na mavi
Maybe ni call of nature.
Mm.
waga tu.
Ni wako tight hivi. Ama wako loose.
Hey, shit. Huyo msee alishtukia tu iko pale.
Oh shit.
Lakini pia nilikuwa nimekatika naye kwa sababu try kumagine rae na ndesho kutoka 18th floor bana.
Yeah. Mm.
Hiyo mavi unajua inakuja na speed ingine.
Yeah. Yeah, it's coming in hot.
Unajua ni ile like inakuwaga ni force equals to mass times acceleration ama inakuwaga ni nini?
Yeah.
Inakuwaga mass times acceleration. Itakutandika vizuri kabla inuke.
Yeah. Yeah.
Shit is going down.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Ushacheki hiyo nini? Hiyo kuna hii prank siku hizi wasana do. Hiyo prank ni ya kipumbavu.
Mm-hmm. Mm.
Hii ati umedoze, afu anakuja na balloon.
Yeah.
Wana shoot balloon,
Uh-huh. Oh, wanatata
Eh.
afu wanaeka kitu inakaa blood hivi.
wanazishoot.
Yeah,
Wachiki wasana lia.
alafu unajua I guess mse ulia juu inakuanga wase wanasemanga ukisikia sauti si we
Yeah.
Usikia kichungu.
umeshutiwa, eh?
Mm.
But usiposikia sauti ni we umeshutiwa na uone wase wana nini.
Yeah.
So hiyo time kwanza unakuwa umesikia, alafu unaangalia unaona damu, so uko like, ai mazee, nini
Mm. Yeah, yeah.
Afu msana kusaidia.
inaendelea?
Yuko,
Kwanza wale watu party na ma white boys, unajua who happen ku pass out. I saw one raia pass out, then he wakes up kwa coffin shop.
Mm. Mm.
Kumbe aliekwa kwa alienda akaekwa kwa coffin.
Oh.
Ai, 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 ai.
Alafu vile ameamka hakuna mtu anamuongelesha.
Eh.
Kila msee anajifanya of course kuna mabeshte wake wamekuja hapo, ni kama wana shop for a coffin, but hamuongeleshi.
Anajipea shughuli. Eh. For uh-huh.
Akiwaita wanamlenga.
Eh, hiyo kitu si inaweza
Mjamaa anatoka kwa streets akipiga nduru. Ah, prank zingine juu.
lakini hiyo kitu si inaweza shtua mtu sana.
Yeah.
Hiyo inaweza kushtua jo.
Ama unaweza hadi dedi hiyo day.
Hii sana. Yeah. Si hata kuna
I think your time the only thing is kuokoa ni kurusha kitu ndio uone. Kama dak. Because as for dark unajua hapa nimedate. So ukipata raya yogopi, rusha kitu tap, igonge na bado iko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anajua niko alive.
Hiyo time ndio utajua hapa.
Hujaicheki yule magician mwenye ati ile invisibility trick.
Yeah.
Mm.
Anakufunika, alafu anakufunua.
Mm.
Kumbe hawa wasee wote wameita, they are all in the joke.
Mm.
So akikufunua, kila mtu ana clap as in, wow, it's successful, ati haonekani.
Awe uko. Hey.
So wewe unaanza kupanic. Ati umekuwa invisible all of a sudden.
Ukwe
Lakini hiyo kitu inaweza fanyia mtu I guess damage kwa brain sana.
Ah, maze.
pata raya iko addicted kunyonga. Hiyo inafungua zipi kwa, oh, sionekani. Wacha nitoe hapa. But hiyo imeniremind hiyo nini? I think hiyo vile umebonga juu imeniremind story fulani ile Zack alikuwa ananiambia.
Yeah.
I think ilikuwa inatumika kucure hiyo like alcoholism, eh?
Mm. Mm-hmm.
Mm.
So inaitwa kupasuliwa mayai.
Oh,
Mm.
Yeah.
yeah.
So inamaanisha ukipass out hivyo, wanakam wanatoa tu trao yako kidogo, afu unapasuliwa mayai.
Mm. Mm.
Yeah.
So ukipasuliwa na make sure ile yoka iko,
Mm.
Yeah.
the yellow part.
Yeah.
So ukiamka, sitaamka jo usikie kitu ni slight, alafu
Egg whites. Yeah.
Ay, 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 ay.
itageuka ikuwe white.
Eh.
So unajua holy ni haga.
Ay, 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 ay.
Wewe.
Unaacha ku eh.
So uko zile, sitakuja tena. But sasa danger hiyo ni unaweza kuwa depressed mpaka uende. Unajua, unaweza kuwa tu unatembea, hey, yani nitauma matako tena, sikusaidiwa na mtu yeyote.
Eh. Hey. Eh.
Damn.
Kuna kwa na ujinga zingine hapa Afrika zile hawezi
Mm, mm.
Eh, lakini hiyo inaweza fanya msee pia Lakini saa pia usikii uchungu, unashindwa, kwani nilienjoy.
nini.
Yes, na pia msee mwingine alienjoy.
Yeah. I'm not that tight, eh?
Pia ule msee mwingine alifinish. So unajua.
Eh.
Hey, hey.
Shida ni uamke na bado jina yako ni Titus bana. Hiyo ni za kwa nini hicho? Yeah. But Africa inakuaga kuna kuaga na makiwa zingine zile siwaga nazo zile ni za ajabu.
Mm.
Oh, but tukirudi kwa story ingine nani, KK mlikuwa how tight, mlikuwa mnajuanaje?
Hatukuwahi like patana physically, but tulikuwa tuko na plan ya kuwork
Mm.
Oh, okay.
in future, but hatuku get your opportunity ya kuwork together. Yeah, but mazee ika happen. Inafanya msee realize future si guaranteed.
Yeah.
Yeah.
Yeah, life waga random yani.
Maze sana.
'Cause hii story yake ilikuwa like one minute.
Yeah.
Sisi hata tulikuwa tunaonyesha wase like tulikuwa naye hapa, ilikuwa ni last year, eh?
Yeah. Mm.
Tukibonga naye, tulibonga naye, ilikuwa few days before June 25th, eh? I think tulimhost maybe June 22nd.
Mm.
Alafu tulikuwa tunabonga juu ya 2027, ye mwenyewe akisema vile ana plan kuhide sijui ID za maparo zake.
Mm.
Kumbe hiyo time jo kesho ikwagi, eh.
And vying actually, and also vying.
Alikuwa na vae.
Alikuwa anasema ata represent area yao. 'Cause unajua alikuwa ametoka kitongoji na remote area, went to, alisomea ni Maseno ama ni wapi, then came back with content creation.
Yeah.
So he wanted to show people like, watu wa kuinspire my youth men by actually vying for a ticket for
Yeah, man.
'Cause remind pia kuna dem fulani pia content creator alidedigi.
Wow.
Wewe ulikuwa unamjua huyo? Yeye alikuwa anaitwa Gatwiri.
Gatwiri. Yeah.
Gatwiri nini ilikuwa mbaya? Ama pia ilikuwa sudden tu hivyo?
Ilikuwa sudden tu. Mazee hadi inafanya tu msee anashtuka. Unaona tu life inaweza isha tu. Kenye ulikuwa unafikiria about future, vitu ushaiwakia, vitu yani inakuja tu siku moja huko, na hiyo siku ingine watu wanaamka bila wewe na life
yeah.
'Cause pia alidedi kejani akiwa solo ama?
inaendelea.
Kuna watu walikuwa na claim epilepsy gone bad. Yeah, so
But ni sad yani
Yeah, life waga random jo.
yeah.
mnaweza kuwa mmeongea na msee leo, alafu kesho unapigiwa simu unasikia hayuko tena.
Yeah.
Yeah.
I think hiyo bado umenikumbusha juu na plan to stand up, imenikumbusha hiyo joke. Ya, kuna msee huwaga na hiyo joke. Huwaga ni nani? Ile ati hajai understand kile wase husemaga hivyo. I was just with him yesterday. Iko so what? So what? Unajua hizo?
Yeah.
Like si because life waga so random design. I think majuzi nilikuwa nasema unaweza enda hosi kuona mtu mgonjwa alafu utoke udedi before mtu. Nacheki na uko purely healthy, uko purely what, uko like inakuwaga hivyo, and that's one of the things. But sasa now it comes back to philosophy, eh? Unataka kulive forever?
Kwa hii economy,
Usipoifigure out na live forever. Usipoifigure out at some point the economy should not be a problem. Because
but I guess naweza taka ku live for long, as long as tu in my old age nisikue a burden. Unaona, ukuwe na zile vitu zenye bado naweza do, naweza sihitaji msee hapo ati niende loo ama naweza taka tu nikue, ikifika point yenye na feel mi ni burden, nitasikia vibaya sana, itanisumbua sana.
Mm.
'Cause
Oh, okay. Na kuna age fulani mabuda mashosho hufika, they just want to exit.
yeah.
Unajua, nakumbuka kuna time wife alikuwa amechorwa na hizi census, eh? So, ni Bureau of Statistics.
Yeah.
So wali approach keja fulani iko na some elderly guy. So kwa one of the questions iko naulizwa, so what do you do? Ama njikaraga haha njetereire mwathani. Tiona kanga hapo nje akingoja the Lord.
Ile siku anaenda.
So kuna wenye will come to some age and then they just accept
But I think
Yeah.
that it's going to happen.
I think that that's pegged on old age.
Old age, yes.
I think because when we think about living forever, tuna think about where kustay at this age forever. Acheki.
Kustay at this age forever.
Unaona?
Naweza niongezewe do.
It's a good proposition.
Yeah. Wow.
Lakini niongezewe maybe.
Okay.
See, you'll figure it out. You understand, if you're at this age forever, inamaanisha hakuna haraka na do. Unajua unaweza chukua kale ka plot fulani kaleko Modogashe.
Yeah. Elwak.
Na unakajua like in 100 years katakuwa worth a certain amount of money. Unajua, so unaweza kuwa na accumulate two land zile useless kutu hapa, acha nichukue hii ni yangu.
Yeah.
But sasa shida ni
Lakini sasa hujui future venye itakaa. Unaweza chukua hapo Modogashe alafu
in 100 years hata hiyo Modogashe itakuwa imego up. I think everything will just appreciate.
na what if kukue na war ama kukue na
But you still own it after Modogashe. Remember, una live forever. Watu watadedi tu around wewe, utakuwa tu pale unajiita the new Kenyatta.
Yeah.
Watu wanashinda
But
kwa nini unaita farm yako Northlands?
yeah.
Yeah.
Is it is in interesting times because I think ile technology yenye ilikuwa withheld, that's my conspiracy theory, that there's cure for easy diseases, only that the treatment makes a lot of money for them, like cancer. Sahii tumeanza kucheki HIV vaccines, wanasema ni 6,000.
Lakini isimamii STI, si ndio?
On Friday, yeah, on Friday hapa live, Mofa alikuwa anabonga about ni nini they've figured out a way to cure type 1 diabetes through ni stem cell,
Yes, through stem cell research, yes.
through stem cell research. Na hizi raya zilikuwa zinasema they've discovered that aging is a disease.
Eh?
Yes, like the way you're not supposed to, like your body's,
Age.
Age vile su age, yeah.
yes. So if they figure that out.
I think hata nimetoka kucheki
Oh, wacha jokes.
nimecheki study kaa hiyo. Kuna study imefanyika majuzi tu still ile
Yeah.
Eh.
ni kuna hizi vitu twa psychedelic. Unajua psychedelics hizo waga zina alter your view, akina ayahuasca. Unajua hiyo kitu?
Uh-uh.
Psychedelics ni kama ni drug but si drug. So ni kaa kina weed, but sasa ina kuhit on a certain level. So for example, nilikuwa na watch ile podcast ya nani, Eric, Every Other Time with Eric.
Yes.
Jogo mse Eotwe, sumitaga Eotwe.
Mm-mm.
So alifanya podcast fulani na uboy anaitwa nani, na huyu anaitwa nani, Farid Kimani, huyu alikuwa anafanyaga Capital.
Mm.
Yes.
So Farid alikuwa anasema alitumiaga psychedelics and it was like an out of body experience. So he was able to see how alikuwa na mistreat lovers wake, how nini, so unalia kama mtoi 'cause ni kama out of body. But sasa one of those psychedelics, siku hizo experimentiwa na rats, wamekuwa kiexperiment na rats, wana notice hazi age, like ina slow down aging by 50%.
Oh. Yes.
Try kuimagine hiyo, like there's a certain part kwa hiyo psychedelic.
Okay.
So I always look at sisi hu embrace na si kubali kifo juu tunazeeka.
Oh.
Otherwise, if you are to really think about it, kumbuka vile tulianza show tukisema there is no tomorrow, there is only now.
Yeah. Yes.
So if there is only now na hauzeeki, utakubaliaje kifo? Unaelewa?
Yeah. No one is ready for death.
But ka unazeeka utakuwa, the first thing ulisema ni if I won't be a burden.
Eh. Mm, mm, mm,
Yes.
Utakuwa ukijindeshoea, unachunti, yani utakuwa pale,
Muscle wasting.
mm, mm.
yeah, hauwezi tembea, unasukumwa suko zile tu ni mwadhani, yani unangoja tu hiyo mwadhani ulikuwa unasema. Otherwise ukiangalia hizo
Eh. Lakini basi human beings tuko curious sana.
Yes.
Yaani hatutaki kuondokea.
Yeah.
Eh. Lakini sasa hiyo drug yenye inakufanya una live outside
See, it's at
yeah.
na ukikwama hapo na ukikwama hapo outside,
Na knock out of reality.
Si ni kama nikaa vile mtu waka, so at some point hiyo effect ita go chini, ita wear off.
Ita wear off, yeah.
But hii time uko nini, you look at yourself, some people cry. So hizi psychedelics tumikata kunini addiction, kutreat addiction, cause nika ina kureset back to factory settings.
Yes. Si nakumbuka nini?
usahau hata
Yeah.
Yeah, yes.
usahau vitu kadhaa.
See, we used to watch.
Yeah, unaweza kuwa uliingia pale kwa unapenda kuwaka, hata wasijui wa heroin na vitu kaa hizo.
Yes.
Unaingia pale unatoka kama hauko na hiyo urge na hauna but ni very short but brutal.
But yes. Si unakumbuka ile nini episode ya Vice yenye walikuwa na bonga about addictions, eh? Sana sana za heroin.
Yeah.
Wakasema kuna mti fulani iko Gabon ama sijui ni Guinea, One of those Western African countries, eh. Kuna mti fulani inaitwa ibogaine. Ibogaine tree. It's a hallucinogen. As in ukiichapa, like kunywa hiyo nini, wauchemsha the back of it, ngozi yake, then you take it as a syrup, but it knocks you out for 3 straight days.
Yeah. 3 days.
3 straight days.
Na ni brutal.
Shocks even the heroin out of your system. Because the heroin iko like, what the fuck is this? Yeah.
Basa ni brutal, utakuwa hapo unalia.
So it ni brutal. You are puking, you're vomiting, you're nini, you're hallucinating.
Yeah. You're hallucinating.
Kuna video za wase wametumia
Yes, iko Vice. Si unakumbuka hizo nini tulikuwa tuna watch?
Yeah.
That was like, I'm talking about
na wase wana react aje?
Ziko, alafu I think wanasema so far most psychedelics ziko Amazon, na pia I think kuna place hapa Zambia, kuna fulani zile ziko Zambia, but Africa unajua hatujuagi kutake advantage.
like 14 years ago huko.
So the Amazon na akina mabrazil and what they've taken advantage. So unapata gama addicts wanaenda huko kunini. So nilikuwa nasikia pia kuna zingine ziko tu hapa Africa, ile unakunywa alafu unasahau. Alafu I think majuzi pia tulikuwa hapa na ubuda anaitwa nani, Omtata. Na Omtata alibonga juu ya kuna buda ukiwa addictions Mombasa, utapata tu ni the same thing, ni psychedelics tu unapatiwa cause it na reset your whole system. Yeah, so naamka asubuhi ina reset the mind kuwa more focused on the whatever.
Lakini si the mind, ina reset pia the mind.
Yeah.
Lakini sitasahau vitu, si ndio?
Hautasahau vitu. The only thing utasahau ni addictions zako. So kama we ni mtu unapenda pombe, sasa uko back to kama ule mtoi wacheki, haupendi pombe hata kama una, yani unajua ina kureset tu.
Juu unaweza ogopa kulose
Yeah, kulose ni itakuwa hard.
memory fulani.
Juu naweza kuwa pale nini, ni agricultural show. Na time yenye president anakuja stand yako.
Yeah.
Anaambia, "Sip this, sir."
'Cause, na pia tikile vile umesema tunasahau. What if sahau ulikuwa closeted, eh? Ulikuwa kwa closet, umekunywa, umetoka pale uko hey, hey.
Ah, man.
Yeah, but the whole inasemekana inaweza saidia sana kukiwa addiction.
Yeah.
Yeah, na alafu unajua vile so battle addiction, eh?
Yeah.
Sana.
Cigarettes, yani tobacco, hizi ma hard drugs, manini manini. So yeah, chiki ingine inaitwa ni psilocybin shown to extend life of human cells by 50%.
Ah.
So wamekuwa wakitumia tu nini zinaitwa nini, panya. Kusikitwa gafani ni hiyo like laboratory mice. Hizo ndo waga.
Alafu mbona wanatumianga panya kutest on vitu watakuja kutumia kwa binadamu?
Yeah, because that was
Ama tuko na same,
Yeah, I think tuko na
my question.
eh?
Like, unajua rats tu.
wacha tuangalie.
Unajua wale watu believe.
There has to be a reason, cause
Panya.
You guys if
auweza kunini house, cause hata ile regenerative whatever therapy wanatumia bado na hii experiment na panya.
Hata vaccine ya COVID I guess walitumia panya.
Ile zina ninio alafu zina grow back tails, zina grow back limbs. Yeah.
Oh, zinakuanga tu. Wale watu believe in nini, reincarnation. If you come back as a rat.
Yeah.
Come back as a rat, uko like, hii ni room gani? Then they're injecting psychedelics.
So hata nime Google, eh?
Yes.
So why use mice in research? Then iko mice are extensively used in research, particularly in biomedical studies, due to their genetic and biological similarities to humans.
Yeah.
Unasikia hiyo?
Mm-hmm.
Genetic.
Their ease of care and rapid reproduction, and the ability to genetically modify them to mimic human diseases and biological processes. So key reasons for using mice in research: genetic and biologic similarity. So mice share a significant portion of their genes with humans and their biological processes, including organs and bodily systems, and are comparable enough to serve as valuable models for human health and disease. Then kiendelea hiyo story like
Okay. Sini mamaisa.
yeah. So yeah, hiyo ni nini. I think hii ndio kitu pia katiaga watu ukisikia tu wewe na panya mna nini, but wamekuwa wakitumia panya
Eh. Oh. Okay.
kuresearch. So World Bank freezes 97 billion to Kenya on reform delays, eh?
Mm.
Ilikuwa kwa Business Daily ya last week on Thursday.
Mm.
Then ikabaki imeendelea. The World Bank has withheld disbursement of 96.93 billion Loan to Kenya over delays in implementing agreed reforms, including the passing of a bill to curb conflict of interest involving politicians and public officials. The lending, which was expected this month after an initial delay, was to be done through an instrument called Development Policy Operations DPO loan, which commits Kenya to instituting reforms aimed at creating fiscal space and improving governance. Yes. Besides the conflict of interest bill, Kenya was expected to adopt a single bank account for public finances and automation of government tenders to eliminate collusion, insider dealings, and fixing contracts. So, I think tuanze na hii part ya a single bank account. Mlisikiaga nani Muturi akitoka?
Yeah, Justin.
Yeah, Bongo akisema ati kuna do alikuwa naambiwa sign na do haikuwa ina go through treasury, sindio? Ilikuwa inafaa kugo kwa maaccounts zingine direct, which is against Kenyan law.
Yes.
Inafaa kugo through treasury.
Ilikuwa ilikuwa iende direct to
Mnaitaka ni the exchequer, nasikiaga jina.
It's private.
a ministry, sindio? Ilikuwa without him.
Yeah, without kupitia treasury, because normally inafaa kupitia treasury alafu ndio ikuwe disbursed, but this one ikuwa inafaa kwenda direct.
Yes.
So ye akasema z. So mnachikiaje like World Bank imesema hii 97 billion haitokei. So far do World Bank washatuma ni 155 billion. Na msisahau hii do ni sisi ndo tutailipa, si ati italipwa na mtu fulani, so.
Ah, nini, parliament inakuanga very crafty because you know they will pass the law. They can even place yote do inaingia, they even reverse those laws, waseme they cannot do biashara na nini, alafu weke marelatives wao. So mi naona in all cases they will find a way to get the money.
Wata find a way to, yeah.
Watasema wameipitisha, but sasa wale wasi watakuwa na pewa those tenders ni mabeshte wao.
Wanapewa hizo tenda. Ah. Ama msee tu wa kutokea tu, wewe tutasema ni wewe tumekupea tenda, lakini do zikirushwa kwa akaunti yako, si ndio tuko na details zote. In fact si ndio tulikuundia hiyo account. So hiyo do inapita tu hapo. Like, we ni kama sema dummy ama nini.
Yeah.
Kaule madha alikuwa ni nani? Kwa Jos Kafue Kafura, eh.
Kafura. Kafura ule wa nini, ule wa pesa ya NYS. Unajua pesa ya NYS ilikuwa inaenda kwa salon.
Ai.
Alikuwa ni hairdresser ama eh.
Ilikuwa inabebwa na gunia, na ilikuwa inabebwa na gunia literally,
Yes.
Ai.
yeah.
Basi Kenya tunaishi sijui.
Kuna ni 450 nini, ghost workers kwa museum. As in, they will find out. Were they 450?
Eh.
Yeah.
Zi pesa waliiba ndio ilikuwa ni 4, like 497 million.
450 million. Yeah.
Huyo ni ghost workers wa museum. Ushaendaga museum? Ona vile museum ka place ya kifala, but wase afu ni msee alikuwa kwa frontline ya kuiba, anaitwa Mzalendo.
Maze.
Hii country wagana ujinga jo. So ilikuwa ghost workers walikuwa nalipwa 400 like 97 million iliibwa from museum. Hii museum moja unaonaga uja si uendaga pale unachukua kaa ni place ya kifala haina do, place iko na do, wasa naiba jo.
At things are not alive.
Yeah. Zile hata the only things that could see the corruption is zile manyoka ziko pale snake park ziko, eh.
I wouldn't be surprised kama kuna watu wamenamiwa either those nini scientific names as a ghost worker. So,
But yeah, but sasa nini, conflict of interest bill, eh?
Walai.
Mnaichukuaje? Najua mnasema ati hiyo design ya they'll still give their families, but what did you think about that? Because it trended when people discovered that even Sifuna had supported it, yo, like government can do business with politicians.
I guess hawa watu tu wanajiangalianga tu. Unaona sasa kama mi ni politician nikisikia aye mi naweza fanya biz directly na gava badala ya kuleta ati kazini yangu akuja ati nimwambie afungue, kumbe naweza ifanya hii tuanze kusumbuana, nimwambie nampea 30% aseme zi ati tulizaliwa pamoja, ibidi nimuongezee ikuwe 40 ama nini, asikie ati sasa mi nita deal nao directly.
Tuanze kusumbuana.
Obviously lazima watatry kufanya ikue nini, ikue venye wanadai.
Sasa I guess mali itawapiga kiboko ni sasa kama venye hiyo do sasa haiwezi toka kama wajafanya reforms. So I guess itabidi saa waende ile route yao tu ile ingine kuachieve the same thing yenye bado tu kuachieve tu the same thing yenye bado tu walikuwa waachieve.
Yeah. 'Cause hii conflict of interest, I think susa how wild it is. 'Cause try kuimagine saizi vile nini, stand up yako inakuja September 6th, eh? Alafu tukue tumekupatia contract ya kununua stand up comedy tickets on behalf of the government, alafu you are allowed to also buy tickets for your own show. Utaacha show yako iende hivo? You understand? You'll just buy tickets for your show. You will. So, and it's human nature. So since it's human nature, why would you put yourself in that? Alafu I think Ruto saizi nafeel kama anatry kuplease politicians so much that that's why this is happening under him. Najua at least under Uhuru there was the illusion of this never happens. Of course it happens.
You guy, opposition was opposition.
Yeah.
Ulikuwa unaona vile wanazusha, unajua huu msejo Khalwale hapati deal jo.
Yeah.
Khalwale hapati biashara yoyote. You guy, unajua ilikuwa physical. Nani hata nani anaitwa nani? 'Cause yes, I was used Khalwale again na Mobitelea ile time ya Kimunya. Kimunya must go. Ulikuwa unajua say opposition hailambishi shit.
Wanakula ngumu, walikuwa wanateseka.
Kusema oh, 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 must go.
Yeah.
That was opposition.
Yeah.
Na sahi it's unapata hata governor akikuja pale ni side show. Be it Senate, be it what is it called, the National Assembly. What is also does ni if anything is injustice, kama ni, yes, I would say ni governor ameletwa pale na anafaa kuimpeachiwa, do you think wataangalia makosa zake zenye ana that should be anaweza fanya yeye akuwe impeached, ama atakumbuka, ah, manzi kampani yake pia iko, we do business, he's my business partner, so who ends up losing? Ni sisi. Yeah, so that's the ill yenye sahii the bill that they passed was so detrimental that in case of an injustice na kuna mse anafaa kuwa recall, kama vile tunafaa ku recall nani, Passaris, eh? Even if that motion is tabled na mnafanya biashara na yeye, do you think it would pass?
Okay.
Yeah.
'Cause
They will defend her, yeah.
vile umetoka kubring up Khalwale imeniremind kulikuwa na hii exchange yake nilifind ikiwa funny sana.
Yes.
Kuna mse alikuwa amemuuliza, "What have you done?" "Ni kuzaa tu." Alafu raia ikamuuliza, "Kwani nimezaa na bibi, kwani nimezaa na bibi yako?" Yeah, so nini, deal aje na stupid comments? Kuzona kani mse wa kulenga.
Mi nalenga.
'Cause mupitaga na nyanya ya mtu jo, mi kuna time inachokaga nazo jo.
Ah, mi I guess na
Ulenga tu, aujaijam tu kaambia mtu we kwenda.
kuna ile saa zingine una feel mazee huyu jamaa hata ananijua kweli ama rada. Naweza taka hata nipatane na yeye nimuulize ni aje, mbona ina sound ni kama uko na chuki mob ama uko na vitu fulani unapitia zenye. But mostly nalenga tu juu nikianza kuzifikiria sana najipata sasa mi ndio sasa zimeanza kunisumbua.
Yeah.
Unaona na
Yeah.
inani affect kufikiria kitu yenye mtu mwingine alisema kunihusu, yenye sasa hadi ni kama unaanza kujidoubt. Ni kama unaanza kufikiria ama by the way niko hivo. Oh, sasa ukishaanza kutolerate hiyo thought, hiyo mzee sasa amekupiga 10 nil, anaweza kufanya, anaweza dictate maisha yako sasa. Atakuwa akisema kitu unafuata, anasema kitu unafuata. But mostly naona lenga tu, we ndio starring wa maisha yako.
Okay. 'Cause vile umesema hivyo tanasema kitu na nini ni ile time ya nani anaitwa Dave Chappelle kunapatia na story ati there's a time kulikuwa na fight between a fake Dave Chappelle na a fake Katt Williams. Sikia story. Alafu anasema ati a fake nini Katt Williams alikuwa anatandika fake Dave Chappelle, fake Dave Chappelle, mpaka the real Dave Chappelle ana get his feelings hurt. Alafu hii time yote ye hajui huu ni fake Katt Williams.
Yeah.
So the next time alipata na Katt, yuko zile za, "Hey, buda jo, Kwani nilikufanyia nini? Unajua ile account si mimi.
Eh.
Yeye mwenyewe anamuuliza account gani? Mi sikuagi Twitter. Sasa ilikuwa tu msetu ili tufike.
Wale wako.
Wametandikana.
Eh.
Walikuwa wamemulikana mpaka ati asema the real Dave Chappelle and I get his feelings hurt. Yeah.
Eh.
Yeah, nakuaga.
Sasa unaona vitu kama hizo obviously ukiamua kuziangalia kuna venye zitakuwa na impact on you. So mostly kitu inaweza saidia tu ni kulenga tu.
Mi mulenga, lakini kuna time ujam tu.
Mm.
Kuna time tu utakuwa umechill tu hapo hapo na tikirae imekuandikia kitu ya kipumbavu.
Mm.
Kutu acha tuende tu na wewe tu.
Mm.
Sasa acha tuende.
Yeah.
Acha kaende kule kanaenda.
Mm.
Alafu pia zile vitisho. Za, mi hata si ninigi. Sa mi ka kuna moja unibamba. Mi of course si respondigi. Nile si hata tuochiki juu yako, si watch juu ya Rapture. Kwa zile saa nafaa kulia, nafaa kusema like
Mm.
Oh,
Yeah.
ama mse watch kama amefunga macho moja. Anaona couch nusu.
At least yeah watch. Yeah, at least yeah watch.
Time unabonga na mute.
Eh.
Ana like waga ni upumbavu, but hiyo ni nigi. But kuna zile unapataga msee ameamua amepata tu na bad day, umechill.
Yeah. Yeah.
Kazi leo nikatiaga saa zingine ni unafanyia kazi Ruto. Niko like buda, ningekuwa nafanyia kazi Ruto mngekuwa mnajua jo.
Mm.
Mngekuwa mna zile tu za catching flights not feelings. Unajua like hizo ndio zingekuwa zangu.
Yeah. Mm.
Ukiona kaa bado niko hapa na struggle na Ruto vile nasikiaga nabadilisha maisha za watu.
Yeah, man.
Ai.
Mm. Mm.
Hiyo ni story. So but nini so wacha tu remind wase tena ni Slaps of Reality.
Yeah, Slaps of Reality.
Yes.
Itakuwa Red Room. Unajua Red Room?
Yeah.
Yeah, Red Room tunaijua.
Ah, tunaijua vizuri sana.
Red Room.
I think siku hizi ndio the new headquarters I think ya nini, yeah.
The new headquarters.
Yeah, the new headquarters I think ya
Yeah, events.
Mm.
events now, yes.
Mwafu utabuy nini tena?
Ni?
Pork chops.
Oh, tuliendaga na msejo, nikanunua pork chops. Tulienda pale tukakaa place juu ya VIP. Tukaambiwa acha tuwaambie tu wase wako mapema jo. Kikaa kule mbele VIP ni bottle service jo.
Mm.
Hauwezi kaa huko mbele, ni bottle service.
Ati ni?
So kwa una buy drink lazima ikuwe full bottle. Na huwezi enda hapo like aya nipatie bia kwa bottle, ambacho ujinga.
Mm. Mm.
So lazima ubuy like drink kwa bottle. Una understand? So mimi siwakagi. So nimefika pale na afu niko na nephew yangu, nephew pia waki. So juu hakuna vile tunaweza buy bottle. So in the process ikabidi sasa tuorder dish. Na pia dish lazima muorder a certain level. So yeye akaorder pizza, alafu mimi nikaorder pork chops zangu. Lakini ni mimi na nephew tuko wawili.
Mm. Yeah.
Then kuna fala ikatokea na isha nawa tayari.
Just happened to arrive.
Umse akatokea kaa asha nawa. Sasa unajua naangalia, what am I supposed to do in this situation? Najua. So I had to share my pork chops. So you know what?
Shona vile mtu announce kwa like, kwani umeitisha nini? I don't know if you, kama ushaikuwa kwa msee. Na yuko part of the meal.
Huko umemhesabu.
Mpaka ako like, yeah, mpaka ako like, hey, kwani nini?
I think kuna skit mlifanya majuzi na nani?
Hadi uendi?
Eh.
Na Tom Daktari ama?
Mm.
Hiyo skit ilikuwa funny.
Mm.
Skit ingine walidu ya dishi.
Oh, ile ya nini?
Wameenda nini? Ayo, hiyo skit ilikuwa funny.
Oh, ile na nyama nusu. Niyo?
Ah, hiyo shit ilikuwa funny. Mpaka si tulitaja hapa kwa pod. Tulikuwa tunabonga juu yake vile.
Yeah.
Yeah, kwanza vile wewe utoka,
Eh.
Alafu unarudi unapata jamaa ameitisha bana.
alafu anaitisha nani? Ati simu imeisha charge. Sasa, charge itapatikana. Charge itapatikana. But hiyo skit ilikuwa
Eh.
Ah, shukran, shukran.
that was a great skit.
Mm. No, mm, mm,
But kuna wase kama hao wenye wanakujanga na excuse time yenye vitu watu wanadishi wako hapo, time yenye inafika time ya kutoa
Yeah.
mm.
bana, hello hello hello, ati hebu nitoke nje nisikusikii.
Eh, masimu. Mm.
Unashinda hao watu hawataisha. Hata tukikuja tena 2040 tutawapata bado wase kama hao.
Yes. Kuna watu feel pain kuseparate na nini na do. Mm-hmm.
Hata kuspend.
Yeah.
Yeah. So but nini hii kitu pia ya nini una plan ku unafanya tu ya Red Room ama una plan ku go the whole country nayo? Kwa saizi pia nimecheki, that's another thing ile nimeona. Nimecheki Mike Check ona plan ku do show ni wapi? Ni Kisumu na Mombasa.
Yeah.
Mike Check ona tu challenge jo kwa hii podcast space. Because I think pia si lazima tuende outside Nairobi. I think tumekuwa very comfortable
I think we do nani Manchis anashinda kituambie twende nini Mombasa.
Mombasa.
Yeah, I think tutave do one in Mombasa, I think, yeah.
Plus nilipatana na mse fulani akaniambia ni aje, watch you from Mombasa. Hapa tao wamekujia vitu.
Yeah, I think tutadu hivo. So at least wacha tuone vile checkmates wanadu, because I think outside Nairobi sichukua watu kama mafala till uende huko nje.
Think yeah. Wacha tuone kanaendea mic check. Yeah.
Nakumbuka last year nilikuwa Kisumu na nilikuwa natembea hivi nasikia "Iko nene", niko zile za "Iko nene", sajana hiyo accent ya "Iko nene".
Yeah.
Yeah, so assuming that it's only Nairobi consuming stuff, but huku nje
Ah.
Also wanna consume.
wasa wana consume vitu, yeah. So
For me, I guess nataka sana kwanza kufanya hii ya Nai hapa kwanza, because unajua pia ni very expensive kuproduce na kuweka show, so lazima ukuwe na like a proper plan.
Nairobi, yeah.
Yeah.
Tuseme hata hiyo ya kuzunguka, wacha hii ya kwanza tuone venye ita nini.
Itaenda.
But obviously kuna plan ya kutour country mzima tukiambia wasee that inafaa ukuwe comfortable na reality. Yeah, usikuwe hard on yourself ati reality sasa inatupiga kila mtu.
Yeah. Oh, okay. Na hiyo unaweza ishikanisha pia na stori za mental health na vile ushasikia hiyo story ati saizi inasemekana watoi ma teenagers wako na anxiety ya sijui 60 and 70 year olds juu ya social media.
Yeah.
Unajua zile pressure za social media za perfect body, perfect life, perfect income, perfect, unaunderstand hizo vitu?
Yeah, I guess vitu kama hizo sasa ndio sasa tuta address pale kwa nini,
Slaps of Reality.
Slaps of Reality, juu unajua wasee udhani wanaishi maisha different, but tukiangalia vizuri, shida zako mob tunashare kama 50%.
Yeah.
Like jua ikiwaka kama ni kali, ni kali kwa kila mtu hiyo day.
Yeah.
Like si ati kuna msee, yes, unaweza kuwa umewasha AC mahali huko, lakini hiyo AC unaona itakugharamika pia, so itakuwa kashida fulani pia. Like mi nafeel wasee hukuwa harsh on themselves time yenye reality we inawahit, juu wase wengi wa ulive fantasy, ama wase wengi wanakuwa wamefantasize vitu mob.
Yeah.
Unasema, by the time nagonga hivi 40 ni retire, nitakuwa nimeretire, niko na watoi watatu, magari zitakuwa hapo parking.
Yeah.
I guess nitapea mtu firstborn, nitampea gari nione venye ata behave.
Yeah.
Unaona vitu kama reality
Then reality inakuja.
Yeah.
inakuhit 40, ndio unasikia ni kama hii hustle inafaa uanze ingine. Unaanza career ingine at 40.
Yeah.
Yeah.
Unaona?
Na yeah, alafu pia inakwaga it's never too late kuanza kitu. So you have to nini.
Yeah. So ikifika hiyo point, wase wengi wao hushindwa ku welcome your reality na kuembrace na kusema sasa this is what I'm dealing with right now. So wase wengi wao hutry kuhepa, kutafuta distractions. So
Hiyo time ndo najipata kwa mihadarati, eh? Yeah.
pata msee ameingia into vitu tu zenye hata hakuwa na believe in. Unapata msee ameishi kuongelelea pombe ikuange kitu mzuri, but ile time reality imemhit, nasema na hii pombe mnakunywa inawasaidia, hebu niwekee shot. Na hii bangi, na hii cocaine navuta hivi line moja itakuwa sawa.
Yeah.
Like, unaona inafika hiyo point sasa msee mwenye huku unawahi dhani ati atawahi tumia drugs, ndio unapata ndio
Okay. Yeah.
Unampata.
amebobea mbaya sana, juu alishindwa tu ku embrace reality ya life iko hivi.
Okay.
Okay.
Yeah.
Alafu nini, I don't know kala last time nilikuuliza, but ulikuwa na a mama we made it moment, like ile moment ulifeel like, you know what, I made it, mama, I made it.
Obvious kuna zile zenye una feel si ati yeah, ni ile at least, si ati yeah, tuseme kama maybe after ni get ndae.
Oh, okay, yeah, inakuwaga big moment.
Bro.
Yes.
Hiyo unakaa hivi unatoka hadi nje unaangalia, na leo kwani nimepakaje? Unateremka stairs, unaenda.
Unaenda unaka move.
Yeah.
Hebu niangalie hapo nyuma. Huyu anikaa nisikii. Oi.
Hii si ya kuomba, hii ni yangu, eh?
Eh.
Yeah.
Yangu unapanda juu tena, unaangalia, unasema, na hapa msee akiweza drop kitu, sineze, hebu nitoe niweke pale.
Mm. Mm. Those insecurities za success, eh?
Shida za kidosi.
Because akona, it was a good ride. Alinipea lift once.
Yeah.
Eh,
Ulisikia?
yeah, nili experience.
Lane assist.
Yeah, you deserve it though.
Yeah, lane assist. Okay.
Yeah.
Damn. Sinaja tunaendesha, tuko tunaendesha vitu za 2001 hazina lane assist. Lane assist ni wewe jo. Mem, alafu 'cause reason nilikuwa nafanya na kuuliza ni kulikuwa na hii story nilichekiga tu kuna time, sijui kama ni dem moja ama dem kadhaa wale walikuwa wametry kukatia before, walibaki wameingia kwa inbox wako hi.
But okay, siwezi sema ati walikuja ati juu
Sio ni success jo.
Hiyo ni
nimekuwa
Ni success buda.
success.
maybe hata labda kama singekuwa successful, maybe wangekuja tu
Awangeka.
hawangekam.
Eh?
Hawange ni misara kidogo.
Dem akiwa na guts za kukuhit up ati hey, ex kwanza. It must be success ama revenge. Two of those. That's according to him, but inakanika imekusinkia.
Yeah. Yeah. 'Cause unajua hata vile mnasema success, kaa tunasema success will make I want to suck dick, eh? So,
There's no two way about it. Yeah.
yeah, there's no two ways about it. But nini, I think tukimalizia kuna hii story nilikuwa nimecheki. And I think ile time tunabonga juu ya comments, I should have nilikuwa nafaa kushikanisha hizi story mbili, eh?
Mm.
But kulikuwa na hii post ya Irungu Nyakera.
Mm.
So Irungu alikuwa anabonga na msee anajiita Rasla Fegi. So Rasla Fegi alimuuliza, do you know what it takes to run an airline? Then Irungu akamwambia, yes, I was on the board of KQ for 3 years. Then msee anaitwa Bildad akaingia kwa conversation akasema, it made losses for all the 3 years we were in that board. And then Irungu Nyakera akamwambia, and for another 7 years after I left, what's your point? Then Irae akamaliza, your incompetence was so much it took them 7 years to recover. Wachikilikuwa tunabonga juu ya comments online. Hiyo unajua ndio unafanyaga, unaweza ingia kwa gari uende kutafuta mtu jo.
Mm.
Kwa zile za kwa unapataga, alafu unapataga msichana kuudhi,
Mazi.
Ni jambo la kukera hiyo.
unapataga nika loser fulani kako tu kejani kwa bed.
Bana, yeah.
Yuko hapo hata hajui atakula nini, but anaweza kufanyia siku yako ikuwe mbaya.
Mm.
I guess ndio maana mse hafai kufocus na hiyo.
Hizo ma comments.
Mm.
Unaweza jimada.
Yeah.
Mnakuwa gani?
Juu unajua si kila mtu mwenye atafurahia kitu yenye unadu. Na mi saa zingine mi hujiuliza, aya, huyu msee atafurahi nikifanyaje? Nikikaa tu bila kitu nafanya. Like nisikue nafanya stand up, nisikue nafanya videos, nisikue nafanya, like atafurahia tu nikikaa tu,
Yeah.
Mm.
niko tu nyumbani, niko Nyeri,
Umechill tu.
Mm.
nimechill.
Mm.
Hey, Austin, huyu anakuwa ametulia, hakuna kitu anafanya. Like hiyo ndio itakuwa furaha yake. Ama afadhali nifanye kitu hata ikitokea vibaya at least to, na wase wengi wenye huleta criticism hawaletangi, najua kuna ile si lazima ikuwe positive criticism, but kuna ile inaitangwa aje, inakuwa na kajina, time yenye nataka kusema ni sound smart ndio inatoroka.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Kuna ile criticism fulani yenye
Si umeita positive, constructive.
Constructive.
constructive criticism.
Yes. Yeah.
Yeah. Mi ni ule mse.
Tafuta kizungu.
Ile constructive criticism yenye msee anaweza kupata maybe unafanya kitu fulani akwambie sasa hii kitu yenye unafanya, yes, unaifanya, but na feel ukiweza ifanya hivi, as in si lazima uifanye, lakini maybe hebu try kuconsider hivi na hivi na hivi na hivi, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Ina depend. Mi nasemanga it's not what you say, it's how you say it.
How you say it. Yes.
Mm.
'Cause vitu mob sana bana, lazima life iendelee. Juu sasa ukikuja kuniambia bana nisifanye ati hey, mwaf, hii podcast iko chini bana, sasa nataka ufanye aje?
Yeah.
Mm.
Unaona?
Yeah, mi kuna hata raya unitoleaga hizo, especially after hizi stories za politics. Mi kuanzia huu msee aseme nini nini, niliacha kuwatch.
Mpaka unashinda kwa like, buda jora sijai notice uliacha kuoa. Kuna susemaga kitu mpaka unashindwa zile za. So unapataga kwa comments raya sasa kuna zile mafights mafans kufightia.
Yeah.
Then wachiki msee ameandika like blah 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 from Pokot stops watching Iko Nini and that it's now shut down. Nacheki.
Yes.
Like waseuji, I think inaitwa self importance. Kuna sojipatiaga certain level of self importance. Even ikikame to constructive criticism, I always feel like it's also bullshit in its own way. Like especially kwa hii space yetu ile ni online, eh? Instead of we kunipatia advice, we ndo ufanye hiyo advice. Nacheki.
Hata sisemi ati lazima ikaa nini, na pia huyo msee asikuwe na expectation ati lazima ni consider hiyo opinion yake ati nitaanza kufanya hivyo. Pia maybe itrigger tu conversation, alafu wewe uende ufanye yako with hizo vitu zenye unaweza taka kuona zenye ziko absent in me. Maybe unataka msee wenye aongelelei politics, sasa weenda ufungue channel yako uongelelee purely, uongelelee Indian Ocean na samaki ziko huko na vitu, as in.
Yeah, usiongee politics. Yeah. Yeah, acha hizo zeni. Imeniremind ile skit, I think tulimention hii skit. Ama ziaikwa skit, ilikuwa ni video fulani ile Kali ali post, ulicheki? Ile hii advice unanipatia inaweza kusaidia wewe. Wewe na nyanyako. Kitu ilinibanga hiyo joke ni ati mimi na nyanyako tuko sawa.
Ni nyanya.
Lakini
Wewe na
Nanyanya.
Yeah.
because kuna time hapo sio shindaga kwa nini su jam, because itakuwa like, why you so nini about it gets tiring. Like every day ni negative negative. Alafu kuna siku inakupata tuko huko kwa mood mbaya. Sasa tuende.
Mazee.
This is where we are going, because I think pia kila wase now for sisi wale ni podcasters wase to confuse na journalists.
Yeah. Yeah. Journalist.
Wacheki ukiongea mbaya juu ya msee kama like Brian Obuya haizi kutukana. Ukiongea mbaya hata juu ya Eric Latif haizi kutukana. Na Eric Latif anafanya podcast bado, but haizi kutukana. Basa ukikuja kwa yetu, hii ni literally independent media.
Yeah.
Unaambiaga mtu jo buda katombo jo. Msee yuko like umesema nini? Yuko like we kadinywe.
Yeah. Aura for aura.
Like ora for ora, like
Yeah. Chenye utaserve ndio pia unasaviwa.
So I think hiyo ndio confuse wase. Alafu hapo msee ameshtuka yuko like, oh, you don't even know.
Wasemaje hivyo?
Wewe utasemaje hivyo? But it's cause nini? But kwanza kitu tujauliza juu tiko ziko available wapi? Zinapatikana?
Tiko ziko hapo Madfun. Ama unaweza dial *672 *66#.
Yeah.
Yeah, I got it right.
Fuata tuangalie hizo prices. So early bird.
Star 6 Early bird 1500 regular, 3500 VIP.
Yes. Okay.
Okay.
Oh, alafu kwa gate?
Kwa gate itakuwa 2000 ama 2000 2000 ama 25, yeah, 2000, yeah.
Yes. Oh, ni 2000 SS kwa gate.
And then nini itakuwa 4 4000 sasa VIP kwa gate.
Yes.
Okay.
That is kama utapata time ya ku buy early sahii venye ziko hivo.
Okay.
Yeah.
Okay.
Na ziko hapo Madfun, hata link
So that yes.
Okay.
iko kwa Instagram yangu.
But wasi wabuy nini? Wasi wabuy hizo nini advance.
Ndio usave your punch.
Cause pia no, cause pia it gives you confidence.
Yeah.
Oh yeah.
Unajua like people are really looking towards this.
Oh yeah. Yeah.
So hata it helps you even in your journey ya kuprepare. Plus it's a culture ya wase.
Maze.
Be buying advance cause kuna times you panga hapo hivi Roen uncut jo.
Sure.
Mpaka kuna time tulikama hapa tukaulizana mof. Yaani kwani watu wanunui msee fulani mpaka kuna msee
Wakenya wamengoja last minute.
Sana.
alisema mpaka fans wakatu advise ati msijali wa Kenyans ni last minute.
Yeah.
No, hiyo kitu ya last minute inafanyanga msee ajidoubt. Yeah,
Msanii uko tu
Sana.
so buy
pahali umepigwa na stress.
Maze,
advance ticket ndio.
unaweza live in your head too much hiyo time.
Yeah.
Cause unashindwa kanaendaje.
Wenye.
So hiyo tulikuwa tumeprint t-shirt hadi tukaka kufanya show nazo. Buying hizi ticket.
Unaambia se.
There was a nini kama nimenil hapo hivi nikionyesha watu the name of the show. So nini hakuna haja ya kupatia msee panic attack ati wasee watatokea kwa gate.
Maze.
So inakuanga good feedback, positive feedback when people actually purchase
Yeah.
Yeah.
tickets in advance. Yeah.
Yeah, alafu pia
But I'm looking for it. Msee akiwa kwa element yake. Kwa unajua kuportray, unapenda kucheza sana as a dishonest person.
inakuwaga kali sana.
Kama ni ya Nastoto, sijui nakascam msee passport.
Yeah.
Kama ni preacher, ni ya rogue preacher.
Ule mse tu ako.
So yeah, you really know how to bring out that character.
Yeah.
Thank you, thank you.
Yeah, ama kama msee victim, kama ni beshte anapenda kuhepa mabill, we ndio unahepwa.
Ba. Maze.
So yeah, I'm really looking forward to it, and I'm sure it's going to be good.
Yeah. Thank you.
Yeah, vile tumesema jo,
Thank you.
Yes.
tickets on madfun.com.
Yes.
Mad fun.
And yeah, alafu kaa kuna msee anashindwa kwa nini hatujabonga juu ya place huyu msee ali grow up, life alikuwa anafanya nini. Watch episode ni 209. Episode 209 ndio tulikuwa
Ilikuwa 209. Sasa ni 4
496.
496. This is like how many episodes? Like 400, 286 episodes later.
2 400.
in 1 year.
No. Two, no?
Kama 1 year ama 2 years.
287 episodes later.
Yes.
2 years later.
Ilikuwa last year ma? Ilikuwa when?
Ilikuwa weni.
I guess ilikuwa
Shit, let me see.
Because you had come from another shoot.
2,
Wacha tuone. When was this posted?
Because nakumbuka hata ulikuja hapa na wardrobe change.
Yeah. Oh shit.
ilikuwa I guess 2 years.
2 years, eh?
2 years ago.
2023 jo.
Ah.
Aya, hii ni first time umekuja kwa hii studio.
Z.
Ah, nilikuja.
Alifika hapa. Tumekuwa hapa 2 years.
2023 tulikuwa hapa?
Yes.
Z. Z iko hapa.
Siuangalie.
Si mimi naambia nimetoka kuangalia wall.
Hadi nakumbuka nilipark hapa.
Unless ulikuja mara mbili. Z ilikuwa hapa but tulikufanya huko juu. Nilikuwa bado naifanya kwa living room.
Ilikuwa hapa.
Sasa nyinyi ndio mimi nawaambia. Nilikuwa naifanya kwa living room bado jo. Sicheki hapa, hizi ni speakers zangu.
Hebu nione.
Ama hizi keja zinafanana.
Ni keja zinafanana, eh.
Damn.
Acheki.
Oh, ni clips.
Aoni ye clips tuko hapa, hizi speakers tuko hapa.
Ni zile clips tulikuwa tunatoanisha. Tulikuwa tuna.
Hii time bado nilikuwa nafanya kejani, haikuwa studio.
Oh. Okay.
Nafanya kejani bado. Yeah.
Yaani miaka inasonga tu tukiwa tu hapa.
Miaka inaso, eh.
Bana, hebu
Because ilikuwa August 2023.
Okay.
Na saizi basically tuko August 2025. So ni 2 years jo.
Damn.
Time will fly.
Yeah.
Time flies.
Time flies.
bana, walete hizo drugs za kufanya.
Yeah, when you're on the couch. Za kutu reset, eh?
To reset bana, tusizeeke.
Yeah. Yeah, but it's good umerudi back with the new project.
Yeah.
Shows like you're consistent. Yeah.
Yeah. So
Hata with the negative comments.
Ah.
yeah. So but what is it called? Yeah, imekuwa ni episode 496.
96, yes.
Yes, 496. Vile kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini?